Idha qadara ala al-imai, mtu atakapokuwa anaumwa na akiwa na uwezo wa kuashiria bilaini, anaashiria tu ibada yake ya kusali ya sala, anaashiria kwa macho, mikono haiwezi, mguu hauwezi, mwili wote kabisa hajiwezi, isipokuwa macho, anaashiria kwa macho. Au alhajibi, au anaashiria kwa kope, au alqalbi, au anaashiria kwa moyo fakat, basi sakata anhu salatu, mtu huyu kwa hakika jukumu la sala limeanguka kwake yeye. Wala tasihu. Alhanafia wao mwenendo wao wanasema wala haisi kabisa bihadhihi alkayfiyya, kwa namna hii, sawaun kana yaqilu, awe sawasawa mtu ana akili zake timamu, lakini hawezi kabisa kuswali isipokuwa kuashiria tu. Wamesema wala tasihu, haifai kabisa, haisihi sala hiyo bihadhihi alkayfiyya, kwa namna hii, sawaun kana yaqilu, iwe sawasawa mtu ana akili zake timamu au la yaqilu, au akili hazipo, anakuwa mtu kabisa kabisa swala hiyo haifai. Wala yajibu alaihi qada'u, wala haina lazima kwake yeye baadaye alipe swala ambazo ameziacha baada ya kuweza, hakuna wajibu huo. Sasa tumwangalie Al-Imamu Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala, yeye ametoa mchango vile vile. Fa idha lam yaqdiri almaridu, itakapokuwa mgonjwa hakuweza kabisa kabisa, an yusalli ala jambihi, kusali kwa kutumia ubavu hawezi kabisa, tainu alayhi, ataomba msaada asaidiwe, an yusalla ala dhahrihi, ataomba msaada kabisa wa kusali, atasali kwa kutumia mgongo wake. Watakunu rijlahu, na itakuwa miguu yake kabisa kabisa, ila alqiblati, si kwamba kwa kuwa umelala ubavu halafu kichwa chake akiweke upande wanakozama jua huku magharibi, na miguu yake aiweke upande huu wa mashariki linakotokea jua. Hapana, anatakiwa miguu yake iwe ila alqiblati, ielekee kabisa kabisa upande wa kibla, maa alimkani, pamoja na kupatikana uwezo. Ikiwa haupo, basi salla haithu shaa, atasali vile ambavyo namna hali ilivyo. Wa idha salla almaridhu qa'idan, na mgonjwa atakaposali hali ya kuwa amekaa kitako, wala yastati'u sujuda ala al-ardi, lakini hawezi kabisa kusujudu kwenye ardhi, au salla ala jambihi, au amesali kwa kutumia ubavu, au ala dhahrihi kama sabaq, fa innahu yumi'u, ataashiria yeye birasihi, kwa kutumia huyu kabisa yuko tofauti na madhhabi ya Alhanafia, amekwenda madhhabi mengine. Fa innahu yumi'u, atayashiria birasihi, kwa kutumia kichwa chake, birukui, wakati ana rukuu, wasujudi, na hata wakati wa sijda. Wayaj'alu al-imaa, na ataifanya ile kuashiria lisujudi kwa upande wa sijda, akhfadha min al-imai bilrukui, atakufanya kuashiria kwa sijda kuko chini zaidi kuliko kule kuashiria kwenye rukuu. Kwenye rukuu kunakuwa kuko juu kidogo, halafu akiingia kwenye sijda basi anainama kidogo vile vile, kuashiria kwake kunakuwa kuko chini kabisa. Tayib, wadalilu ala dhalika, dalili ya kufaa kwa sala namna hiyo, ma akhrajahu al-Bukhari, ni ile habari ambayo amesimulia na kuitoa al-Imam Bukhari wa ahlus sunan, na watu wa vitabu vya sunna vyote, Imam an-Nawawi, Imam Tirmidhi, Imam an-Nasai, Imam Ibn Majah, vitabu vyote vya sunna, min hadithi Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo amechukua Kwa Imran ibn Husayn qala, sahaba huyo alisema, kanat bi bawasiru, kwangu mimi hakika nilikuwa na ugonjwa mmoja mgumu mno, mzito mno, mkali mno. Fasaltu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ugonjwa huu kwa hakika ulikuwa unanitesa sana, ilibidi ilifika wakati nikamuuliza mjumba Mwenyezi Mungu kuhusiana na ugonjwa huo wa bawasiri, mimi nina tatizo la bawasiri bana. Faqala, Mtume akanambia, salli qaiman, sali ukiwa umesimama, ukiwa na uwezo. Fa in lam tastati, kama utaweza kufanya hivyo, fasalli qa'idan, sali aliyekuwa umekaa kitako. Fa in lam tastati, ikiwa utaweza, fasalli ala jambik, sali kwa kutumia ubavu wako. Zada an-Nasai, Imam an-Nasai yeye amezidisha, fa in lam tastati, ikiwa hutoweza pia vile vile amezidisha hadithi, famustalqiyan, utasali huku ukiwa umelala chali, umeelekea juu. Qala Allah Ta'ala, Imamu Al-Fauzani rahimahullahu ta'ala akatoa mchango wa kutumia tamko la Mwenyezi Mungu uthibitisho, akasema Mwenyezi Mungu amesema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake inaweza nafsi hiyo kuweza kufanya katika mambo ya ibada, hailazimishi. Kama wajadahu al-imamu, kama wajadahu al-imam ash-Shafi'iyya, kama ugonjwa huu ulivyompata al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala maridhia, na yeye alimkumba kabisa. Wa kana sababa mautihi, na ikawa ndiyo sababu ya imamu huyu ya kifo chake. Kana idha alqa darsa, imamu huyu pamoja na kwamba ni mgonjwa, lakini ana ugonjwa huo na ikawa ndio sababu ya kufa kwake, lakini alikuwa hakumali, alikuwa anaenda darasani vile vile. Anapoweka darasa, yamuddu rijlaihi, ananyoosha kabisa kabisa miguu yake, wayabqa atharu dami, na inabakia alama ya damu ya ugonjwa huo wa bawasiri kwa Imamu Shafi'i. Fi makani alladhi jalasa, katika sehemu ambayo Imam Shafi'i amekaa kitako, na ikawa ndiyo sababu ya kifo chake imam huyo. Kwa hiyo huo ni ugonjwa ambao ni mgumu sana, ni tatizo sana kabisa, lakini hataki mtu kuacha ibada ya swala. Na huna katika sehemu hii yajibu tambihu. Sheikh Fauzani anasema inafaa kabisa kabisa, ni lazima kuwazindua ala anna ma yafaluhu ba'd al-madda, kutokana na mambo ambayo wanafanya baadhi ya binadamu walio wagonjwa. Waman tajarra lahum amaliyati jarahia, na kwa wale ambao yamewapitikia wao mambo ya amaliyat jarahia, kufanya operation, wana majeraha. Na pia vile vile hawa nao Imamu Sheikh Fauzani anawazindua, fatrukuna salata, mara nyingi hawa wanakuwa wanaacha kabisa kabisa jambo la ibada ya sala. Wengine flu imemshika sawa sawa, kipindi cha baridi, basi ibada ya sala anaiachilia mbali, inakwenda zake kabisa. Akili anayo, anajisikia baridi, mgonjwa kidogo kabisa, ana flu, basi inafika wakati mtu anaiachilia mbali ibada ya sala. Faturukuna salata, utaona wanaacha ibada ya sala bihujjati, kwa madai annahum la yaqdiruna, wao kwamba hawawezi, ala adai salati bisifatin kamilatin, kuitekeleza sala kwa namna yake iliyo kamili ya kuinuka na kukaa kitako na kurukuu, hawana uwezo huo. Kwa hivyo huona kabisa jambo hilo waliachilie mbali. Au la yaqdiruna ala alwudu'i, au wengine inakuwa hawana uwezo kabisa wa kutia udhu, inakuwa maji yanasumbua, maji yako baridi, na akapeleka usoni maji, flu ndo kabisa inazidi. Basi au la yaqdiruna ala alwudu'i, au hawawezi kabisa jambo la udhu, au Lianna malabisahum najisatun, kwa sababu mavazi yao walioyavaa yana najisi, yana uchafu, kwa hivyo wanashindwa kabisa kabisa kutekeleza ibada ya swala kwa kuleta sababu hizo, au ghairi dhalika min al-a'dhar. Wa hadha khata'un kabiru, na hili ni kosa kubwa. Lianna almuslima la yajuzu lahu, kwa sababu muislam haifai kwake yeye taraka salati, kuacha jambo la ibada ya sala, idha ajiza an ba'di shurutiha, atakaposhindwa kutekeleza baadhi ya masharti ya ibada ya sala, au arkaniha, au akashindwa kutekeleza baadhi ya nguzo zake, wa wajibatiha, na nyajibu vile vile za ibada hiyo sala. Bal yusalliha, lakini anachotakiwa aisali ibada hiyo sala ala hasbi halihi, kwa mujibu wa hali yake atakayokuwa nayo. Maji ikiwa nakusumbua, mchanga haupo, upo kitandani, unaweza ukapiga hata ukuta kama utakuwa na uwezo, hata ukuta kabisa ukaweza kutayammam. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, fattaqullaha, muogopeni Allahu, mastata'tum, kwa hali ambayo mnaweza nyinyi namna kumwogopa kwake. Wa ba'dhu almarda, na baadhi ya wagonjwa, yakulu, hafika wakati akasema, idha shufitu, mimi nitakapoponyeshwa nikapata upovu, qadaitu salawati allati taraktuha, nitalipa swala zote ambazo mimi nimeziacha. Na wako baadhi ya Waislamu wako hivyo. Wa hadha jahlun minhum, na huu ni ujinga ambao kutoka kwao, au tasahulu, au kufanya uvivu kwa maksudi. Fasalatu tusalla fi waqtiha, sala kwa hakika inasaliwa wakati wake, hasba al-imkani, kwa namna ya vile ambavyo inawezekana. Wala yajuzu ta'khiruha an waqtiha, na wala haifai kabisa kabisa kuiacha sala hiyo ukaitoa katika wakati wake. Kwa hivyo kwa yule ambaye ameshindwa kabisa kusimama, taskutu, inakuwa inaanguka kabisa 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 kwake yeye, na pia atakayeshindwa kuashiria inaanguka ibada ya sala kwake yeye, na atakayeondolewa akili yake pia vile vile, basi jambo hilo kwa hakika hukumu hiyo inakuwa inaanguka. Tunaingia katika mlango mwingine ambao unazungumzia salatu at-tatawwu'i, swala za sunna baada ya mtu kufanya swala zake za lazima ambazo amewajibishwa na Mola wake azitekeleze. Kuna nyingine za ziada inakuwa ni kabla na nyingine zinakuwa baada ya swala ambayo lazima aliopewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Wahia, na hizo swala yenyewe za sunna, arba'u, ziko nne, rakaa nne kabla dhuhuri. Hizi zinaswaliwa kabla kuswaliwa swala ya dhuhuri, anapata mtu rakaa nne za sunna, tofauti kabisa hizo na tahiyatul masjid. Wa arba'un, na kuna swala nyingine nne, rakaa nne, baadahu, baada ya mtu kumaliza swala hiyo ya dhuhuri. Wa arba'un, na kuna rakaa nne pia vile vile zinaswaliwa kabla al-asri. Hizi kwa hakika zinaswaliwa kabla watu ya kuswali swala al-asiri ya saa 10 ile. Wa rakaatani, na rakaa mbili zinaswaliwa baada al-maghribi, baada ya swala ya magharibi. Ikiwa nafasi unayo, usikubali kabisa kabisa vitu kama hivi vikakupita, kwa sababu ndiyo vitu ambavyo vinampandisha mtu daraja. Anafika wakati mpaka anapendwa na Mola wake, bitaqarrubihi bin nawafil, kwa kule kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada za sunna. Warakatani, Na rakaa mbili zinaswaliwa za sunna baada al-ishai, baada ya watu kumaliza swala ya Isha, sio baada ya kumaliza, hata kama una kazi nje, mbio kubwa unaenda kukaa kwenye maskani kumalizia sehemu ya mipira iliyobakia, sehemu ya pili unataka ujue na nani mshindi. Unatoka kabisa, unaacha jambo la rakaa mbili ambalo litakusaidia, unaliacha hilo, unaenda kupumbaa kule. Tayib. Wa rak'atani qabla alfajri, na rakaa mbili zinasaliwa kabla mtu hajaingia katika ibada ya swala ya alfajiri, na hizo ni khairun min ad-dunya wama fiha. Rakaa mbili hizo kwa hakika ni bora zaidi mtu akibahatika kuzipata kuliko dunia na vilivyomo, basi anakuwa mtu siku hiyo tajiri mno. Wa salatu duha, na swala ya duha ambayo inaswaliwa hii baada ya jua kupanda kidogo, na malipo yake kwa hakika ni malipo makubwa mno mbele Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndani yake kwa hakika mna faida nyingi. Ndani yake mtu anapandishwa daraja kubwa kubwa kwa sababu ya swala ya duha, na Mtume alikuwa haiachi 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 kabisa. Wa salatu llaili, na pia kuna swala nyingine ambazo hizo ni swala za usiku za sunna. Wa aktharuha, kuhusu swala za usiku wingi wake swala hizo 13 rak'atan, ni rakaa 13. Yutiru fi akhiriha, atafanya witiri mwisho wa ibada yake hiyo sala, birakaatin, kwa rakaa moja. Anaswali 12, halafu baadaye anakuja kumalizia kufungia ibada yake ya swala ya sunna usiku rakaa moja. Wa tahiyatul masjid, na pia heshima maalum ya msikiti, anapoingia mtu asisimame tu au asikae kitako tu, anatakiwa mtu atoe tahiyya maalum, kwa sababu hii siyo maskani, ni nyumba maalum, ni Baitullahi alkarim, ni nyumba ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ameamrisha ndani yake litajwe jina lake, na pia ameamrisha kwamba yatukuzwe majumba yake. Miongoni mwa kutukuzwa na kupewa heshima tahiyatul masjidi, pale anapoingia mtu ndani ya msikiti akatoa tahiyya maalum, heshima maalum, akasali rakaa mbili, halafu tena ndo akakaa kitako akafanya mambo yake mengine. Walistikharatu, na pia kumtaka Allahu subhanahu wa ta'ala kheri ya jambo lako ambalo unataka kulifanya kabla kulifanya. Na istikhara ni halatun, ni hali fulani yataaradu fiha ash-shakhsu, anaingia katika hali hiyo mtu anaingia mtu katika hali hiyo likhtiyari baina amraini, kwa kuchagua kati ya mambo mawili, lipi ambalo na kheri naye zaidi. Kwa hivyo anamshauri Mwenyezi Mungu kwanza, anasali rakaa mbili na kumsoma dua maalum alofundishwa na mtume wake: ewe Allah, ikiwa jambo hili lina kheri na mimi dunia na akhera, na kuomba Mola wangu nipe uwezo wa kulipata kabisa jambo hili. Na ukihisi kwamba jambo hili mwanamke huyu ukiona kwamba Mola wangu ni shari kwangu, hata kama yuko mzuri kabisa, ni mrembo kabisa, kila kitu na ametimia, ikiwa ni shari kwangu, ya Rabbi, nakuomba uniepushie mbali na jambo hili, wala simkumbuke katika nafsi yangu. Naam. Na ukishamtaka ushauri Mwenyezi Mungu katika jambo hilo, isiwe tena nafsi yako imeganda kule, ukaja ukaona mimi ndo nafsi yangu ishaganda, utakuja kupata madhara makubwa. Kumtaka Allahu subhanahu wa ta'ala ushauri katika mambo yake katika swala hiyo, ukubali lile ambalo atalo kuamulia. Pengine umeona pahala mabinti wawili, umemtaka Mwenyezi Mungu ushauri, lakini nafsi yako bado imebezi sehemu fulani. Usi ukaona tena Mwenyezi Mungu akakuelekeza upande mwingine, ukaona mimi bana, kwa hakika nilikuwa nahitaji sehemu fulani, lakini mambo yamekwenda ndivyo sivyo, ukaona ngoja nijaribu tena, au sikuridhika na hilo, utakula hasara.
Na kwa hakika Mwenyezi Mungu lazima anakuwa anakuonyesha alama zake, pengine kwenye usingizi. Baada ya kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri, anakuonyesha ndani ya usingizi habari yake ya tokeo ambalo uliomuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala, au anakupa alama nyingine vile vile ya kuwa Mwenyezi Mungu kukikunjua kifua chako kikawa hakina sononeko lolote lile. Hiyo ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu amekusha kupokea katika istikhara yako ushauri uliompa, basi Mwenyezi Mungu anakikunjua kifua chako katika mambo hayo. Warakatani, na raka mbili za sunna zinaswaliwa baada kulli adhanin wa iqamati, kati ya kila adhana pale katikati na iqama pale katikati pale yake kuna raka mbili, hizo ni za sunna, zatakiwa pia ziswaliwe kwa yule ambaye atakuwa na uwezo huo.